The life ambayo unaoishi lazima ianze kuhubiri ya kwamba you have a greater God, uko na Mungu mkubwa kuliko ambao hawako katika Mungu. Meaning that if you just live the same life with the others, it simply means there is no need ya kuokoka. Hakuna haja ya kuwa kanisani. So the only basis that will bring a difference between you and other people is by understanding exactly these things that I'm teaching you today about the altar. Praise the Lord. Because if your life, kama maisha yako yako rohoni, hata tufanye nini katika dunia inakuwa ni uzito. In the book of Job chapter 8 verse 9, wakati ambapo Ayubu aliteseka na akapitia hali ngumu, mhubiri Bildad alikuja na akampata, and then he started to have a conversation with him, ambapo alimwambia, tafadhali mhubiri, tafadhali mtu wa Mungu Ayubu, najua si kwa makosa, si kwa dhambi, si kwa uovu, lakini ningependa uangalie katika misingi ya kwako kama haya mambo yalipata wengine katika lineage ya familia yako. Meaning kama yalipata wengine, hii kitu ambao kinachofanyika sio kitu cha kawaida, kimeanza rohoni. Bwana apewe sifa. So kama hiyo kitu kimeanza rohoni, then you understand the basis on how you are going to overcome it. You must switch to spirituality. So I'm repeating this again, that the moment Goliath aliposimama mbele ya Daudi, alimuona in physicality, ama alimuona katika kimo kinachoonekana na macho. But the difference was in the spirit he was a giant than he was. Alikuwa mkubwa katika roho kuliko jinsi Goliath alikuwa katika mwili. And I said, the beginning of the battle, they all switched to spirituality. There was no way ambapo Goliath angeshindwa na Daudi if they did not switch to the spirituality. Praise the Lord. But you understand ya kwamba waliswitch kutokana na carnality ama kawaida, wakaingia rohoni when Goliath started this thing, because he knew the battle does not belong to the physical. It is spiritual. Ephesians chapter 6 kuanzia verse 10, maandiko inasema ya kwamba for we do not wrestle of flesh and blood, but we wrestle of the principalities and the rulers, the kingdoms ambao ziko rohoni. I want you to turn to your neighbor again and tell him the battle is not carnal. Vita si ya kimwili. Unatafuta kazi ya upati, si mwili. Unatafuta maisha mazuri haipatikani, si mwili. Customer wanakuona wanahama, si mwili. Ambia mwenzako si hali ya kawaida. It is a spiritual matter. They are spiritual matters. Praise the Lord. They are spiritual matters. Of course, you are communicating to your neighbor and tell him it's a spiritual matters. Bwana apewe sifa. So wakati ambapo Goliath aliswitch, alipoona kweli tulikuwa tunaona kama hakutasimama mtu, but he knew the only way I can win this battle is by switching to the spirituality. Bwana apewe sifa. Ni katika kuswitch, nitoke katika carnal niingie katika spirituality, because I know by spirit I am able. Carnally you are useless. Kwa kimwili wewe ni bure, but when it turns to spirit you are somebody. Bwana apewe sifa. You are someone in the spirit. Now in this case alianza mwenyewe and he started by expressing his understanding in the spirituality. Goliath akasema, ai, kuanzia saa hii kwa miungu wangu ambao niliwaambia Wafilisti walikuwa na miungu watano. So by their five gods I curse you. Na kwa sababu ya miungu yetu, nyama zako Daudi nitazipeana kwa mandege wa angani. Meaning at this time I understand if I win this battle sitashinda sababu mimi niko na nguvu, but Kama nitashinda hii vita, nitaishinda because of who I am before my God. Praise the Lord. Can you turn to your neighbor and tell him who you are before your God matters a lot in this battle, in this journey of life, katika hizi siku chache ambao wanadamu watakazoishi, katika hizi siku chache ambazo umebakisha kuwa hai, because you know your time is almost expiring in this world. Bwana apewe sifa. Psalms chapter 9 anasema nisaidie kuelewa nyakati zangu, nielewe nimebakisha muda kiwango gani. So it means that in the shortest time that I have, in the book of Job, the Bible says, and the days za mwanadamu, mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, ziko chache na ni fupi sana. They are ni chache, ni fupi, meaning that they are already numbered. Ziko numbered. It doesn't matter how long tunatamani kuishi na tutaomba tuishi, but within the span of the days ambayo uko nazo katika dunia, learn to understand the only way you can start to succeed and to prevail is by understanding if you make it is by God, it's not by you. Bwana apewe sifa. It is by God, it's not by you. So Goliath understood this secret. Hakuwa mjinga kiwango hiyo, hata kama alikuwa na mapepo. Hakuwa mjinga kiwango hii. He understood that in this case, the only way I can succeed in this battle, ingawa kale kamtu ni kadogo, it is by the reason of the way I commit myself to my God. It is by the sacrifice that I've sacrificed before my God. It is by who I am. I want you to ask yourself with a clear voice. Jiulize kwa sauti kubwa. Who am I before my God? Just ask yourself this question. Who am I before my God? So he said, by my God. And he knew by his God he will curse somebody. Alijua kwa Mungu wake atalaani mtu na mtu atalaanika. Bwana apewe sifa. So akasema kwa Mungu wangu ninakulaani na leo nyama zako. Amen. Si kwa ajili niko na mashete, si kwa ajili mimi ni mkubwa kukuliko, but I've switched the battle kutoka kwa kawaida na sasa imeingia katika roho. I am speaking to somebody ambayo anafaa aswitch maisha yake, aondoke katika ukawaida, aanze kuingia katika rohoni. Bwana apewe sifa. Uondoke katika ukawaida, uache kuona mambo jinsi yalivyo. Unatafuta kazi lakini katika kawaida, but it is a time that you have to switch to the spirituality. Bwana apewe sifa. Unatafuta pesa ambayo hazipatikani katika kawaida. It is time to understand it is not carnal, it is spirituality. Praise the Lord. Na nitaswitch katika spirit. Oh, Bwana apewe sifa. Unang'ang'ana na magonjwa ambayo haishi. It is time to understand it is not carnal, but it is spiritual. Bwana apewe sifa. And you start to switch to out of carnality. So Goliath understood this battle is not carnal. So I had to switch because I understand who these people are. Hawa ni wana wa Israeli and I know they are God, but because niko na miungu watano. Then David stood also na akaelewa, ameanza, ametoka mwilini. Nilikuwa nimekuja na mwili, nimebeba mawe, but ame switch to the spirituality. Jehovah doesn't lose any battle. Praise the Lord. Mungu hajawahi shindwa katika vita. So I am also switching to the spirit. Na kwa roho, ingawa niko mdogo, ingawa mimi si kitu, but I know who I am in the spirit. Bwana apewe sifa. David understood he is a king in the spirit. Yeye ni mfalme. Ingawa hakuna anayeelewa David ni mfalme, lakini alijua nilimwagiliwa mafuta nikawa mfalme ingawa ninalisha kondoo. I want you to turn to your neighbor and tell him, do you understand who you are in the spirit? Praise the Lord. Because the matters of the spirit are only done by the people who acknowledge who they are before their father. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So in this case, na yeye akaanza zake. Alianza kwa kusema haya, sasa wewe ambaye umesema nyama zangu zitakuliwa na ndege wa angani, I have come also to make you understand. I'm coming to you not by myself. Oh God, Bwana apewe sifa. It is the time the sons of God we start to face things.
By God, by the name of God, but not by them. Wakati wana wa Mungu wataanza kuangalia mambo katika jina la Mungu, lakini si kwa uwezo wao. It is not by me now I'm coming. Sikuji kama mimi, bali I have already switched to be in the spirit. So I am coming as giant in the spiritual realm, lakini unaniona mdogo. Bwana apewe sifa. So in this case, the whole of all these things zina happen by the reason ya kwamba these people, they understand their God. They have acknowledged their God. Bwana apewe sifa. Meaning there is a meeting point, because hawezi ongea kuhusu Mungu ambao hamjui. There is a meeting point. Kuna mahali mnakutanianga na Mungu. Ask your neighbor, where do you meet with him? Do you have somewhere to meet with God? Kuna mahali unakutananga na Mungu? Is there anywhere you can meet with God? But then Daudi alipo switch, he was a giant. I believe tunapomaliza hapa, there are people who will switch. Before uende kazini, si hautaenda kazini kukaa ukiwa unagojea customer, but utaenda kazini ukiwa umeswitch to the spiritual realm, ambayo utasema nitakapofika kwa kazi, let things start to flow. I don't have to strain. Praise the Lord. So before nitoke kwa nyumba, I have an altar that I have to bend down and give an offering of prayer, give an offering of thanksgiving to before God. Niko na madhabahu nimeshajenga, ambao nikitoka kwa nyumba nitaacha kama nimeshukuru. Bwana apewe sifa. I will have a conversation with God in that altar. David and Goliath wote walikuwa na uhusiano na Mungu wao. Amen. Goliath alikuwa na uhusiano na Mungu wao, na anasema kwa Mungu wangu, na yeye Daudi anasema kwa Jehova Mungu wangu. So both of them, they had a relationship with their God. The battle is not for the carnal. The battle is for the spiritual people ambao wanaelewa miungu yao. Amen. For we do not strain or fight against flesh and blood. Wewe unafikiria tu ni kawaida customer hawakuji, lakini kuna watu ambao wanaelewa siri ya customer kukuja, na wameenda na wakakuja na wako hapo, lakini wana deal na mtu ambao ni wa Jehova, ambao hana ushirika na Jehova na hajainua madhabahu ya Jehova, lazima akose kazi. Jehova hajawahi poteza, lakini watu ambao hawajajenga madhabahu ya Jehova watakosa. Praise the Lord. Watakosa watu ambao hawajamjengea madhabahu. Oh God, the Bible says, watu wa dunia ni werevu kutuliko. I understand they are wise. By the reason you have job but you have never planted an altar there. Wa dunia walienda wakakuja na madhabahu wakaweka hapo kwa kazi yao. Mahali anafanyia kazi amekalia madhabahu. Customer wakipita wanapitanga kwako, wanaangalia, wanaona unauza sukuma wakati ni nguo unauza. Wanapita wanaenda kwa yule anauza zile nguo wanataka. Kumbe kwako wanaona sukuma. Why? Kuna madhabahu inaongea, usione mahali pengine, ona hapa. Nyanya ambazo zimeoza zinauzwa zinaisha, ukiwa na zile ambao ni grade 1 na hakuna mtu anachukua. Switch to spirit. Praise the Lord. So they are so good. They know how to build an altars. They build an altar for their gods and they do businesses with their gods. They don't exclude their gods out of their business. Bwana apewe sifa. Watu wa dunia hawafanyi biashara peke yao, wanafanyaga na Mungu. Praise the Lord. Lakini watu wa Mungu tunafanya biashara peke yetu. We do our business. We do our business alone. Lakini wao wanaenda na Mungu wao. Nilitoka kesha hapa, kuna wakati tulikuwa na kesha hapa usiku moja. Nikishuka pale, nilipata watu wa dunia, anazunguka kwa kibanda. Nilikuwa naizunguka usiku. Anazunguka kibanda na maji yakimwaga. Nikaelewa huyu ni mtu wa dunia na hapa ni madhabahu anatengeneza. Sababu hapa lazima watu watanunua. Bwana apewe sifa. Na watu asubuhi utapata watu wamepanga laini, hawaoni kibanda ingine, wanagojea amalize kukatakata sukuma, akatakatie mwingine, wakiwa wamepanga laini. Why? He know the secret. Anajua siri ya kwamba maisha haiko katika asili, bali yako katika ulimwengu wa roho, na ili a succeed anafaa kushughulika na rohoni, na rohoni ni madhabahu pekee. Praise the Lord.
So anaposhughulikia hiyo asubuhi, kila mtu anataka kununua kwake, lakini hapa kuna mtu wa Mungu ambaye ameamka very late, ameamka akiwa late sana, amelala mpaka saa 3. Sasa akichomoka anaenda anafungua, anawekelea sukuma haraka haraka, hata hajasema neno hata moja. Bwana apewe sifa. Na hata hana madhabahu. So when the Spirit of God is coming to rescue him, ama yeye anashindwa nitapitia wapi, na ninapitianga katika madhabahu ambao mtu ameinua na ili niweze kumfikia. Bwana apewe sifa. So it become a problem for the sons of the kingdom. Na mashida na umaskini umejaa kila mahali. Why? Watu wa dunia wanaenda wanakuja kutafuta kazi. Alienda alafu sasa anakuja kutafuta kazi, lakini wewe naamka ukienda kutafuta kazi, lakini yeye kwanza alienda ili akuje kutafuta. Now, madhabahu ambao amepanda kwa wachawi ama kwa waganga, anaenda kutafuta kazi. Akisimama kwa gate, madhabahu inaambia manager, futa fulani haraka haraka. Hapa kuna mtu ambao lazima aajiriwe. Why? The life is in the spirit, is not in the physical. Sasa hiyo siku manager anaamkanga na hasira. Anakuja anaangalia mtu hivi, anaona mtu wa Mungu ambaye ako na Mungu lakini hakuna madhabahu. Roho mchafu anamwambia ondoa hii kitu. Hii kitu inasababisha operation zetu zisifanyike hapa. Ondoa huyu. Hapo hapo unasikia we toka, na kuna mtu kwa gate anakuja anachukua position yako, na wewe umeokoka lakini yeye ameenda akakuja. By the reason ya kuwa he has the secret ya kwamba I have to plant an altar before I go for job. Praise the Lord. Inajulikana katika dunia, ukiona mtu anateseka sana anasema Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunatafuta nyumba ya kanisa huku, nilikuwa nauliza, tukisema tunataka ya kanisa tunaambiwa a. Nikitafuta nyumba Githurai nilikuwa nafanya introduction. Mimi ni pastor na nataka nyumba mahali naweza kukuja. Wanasema hatupeangi mapasta nyumba. Why? Because they know kama kuna watu maskini ni watu wa kanisa. Amen. It was not so from the beginning. No one ambaye amewahi kula shida, ambaye alipenda Mungu, alienda na Mungu. Bwana apewe sifa. Abraham alipenda Mungu, alikufa akiwa tajiri, hata mali yake haikuwa inahesabika. Kijana yake Isaka alienda mahali wakati ya kunyeshi kwake kunanyesha, akawa tajiri, wakasema wewe labda tukufukuze. Why? Sababu ako na Mungu. Yakobo the same. Praise the Lord. Hakuna mtu ambaye aliabudu this God that we are serving who suffered, but they understand the secret is to build the altar of God. Lazima wajenge madhabahu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. I want you to start to figure out about how you can start this, because we must build an altar. You must build an altar. And an altar is not an offering. The pastor, ninatoa sadaka. Sadaka si sadaka, sadaka si madhabahu. We must start to build an altar for God so that tutakuwa tunatoa sadaka hapo. Exodus chapter 20, 26. Maandiko inasema, waambie wana wa Israeli ni wakati wa kutengeneza madhabahu ambao watamwabudu Mungu. Kumbuka chapter 19, anayetengeneza ni Musa. Lakini saa hii wale wanaofaa kutengeneza ni watu. Praise the Lord. Saa hii wale wanafaa kutengeneza ni watu. Sasa anawaambia, anasema, waambie wana wa Israeli ni wakati wa kunitengenezea the sanctuary, the house of prayer, mahali ambapo wataniita nitaitika. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo nitaka, actually he say a place where nitakuja kuishi. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema waambie sasa ni wakati wa kutengeneza madhabahu, wa kutengeneza nyumba, wa kutengeneza kanisa, wa kutengeneza mahali mimi Mungu nitakuwa ninakuja kuishi. Bwana apewe sifa. Wakati Sulaimani ametengeneza kanisa, maandiko inasema Mungu alimwambia, hapa ndipo nitakuwa nakuja kuishi, nitakuwa nakuja kukaa hapa. An altar is a place where God will come and sit and stay. Mahali ambapo Mungu atashuka na atakaa na ataishi.
Is a place where God must come and rest and stay. Utakapomhitaji ako hapo. Anasema mahali ambapo mimi Mungu nitakuja kukaa, waende wanitengenezee. Waambie hivi willingly, kwa kupenda kwao, si kwa kusukumwa. Waambie willingly, kwa mapenzi yao. Atakayetaka mwambie, usilazimishe yeyote, lakini atakayetaka mwambie atoe dhahabu, mwambie alete fedha, mwambie apande kwa mlima akate miti. Atakayetaka mwambie apande mlimani akate miti, mwambie alete dhahabu. Vitu zinaonekana, kitu ambayo unaweza shika na mikono, something that you can hold, dhahabu. Lakini usilazimishwe, usitoe sababu. Nani anasema usifanye sababu inafanyika. Bwana apewe sifa. Lakini mulete turembeshe nyumba ya Mungu, vitu ambazo zinaonekana. Mtakapotengeneza mahali hapo nitakuwa ninakaa. Tengeneza mahali utawekelea sadaka yako ichukuliwe. Kila mtu anataka kwenda kanisa ambao haina gharama, kanisa ambao haitishi pesa, kanisa ambao hailipwi. Praise the Lord. Kanisa ambao imejengwa, lakini hizo kanisa zilizojengwa ni mtu alijitolea akatoa sadaka akatengeneza hiyo madhabahu. Akiwa mbali ile madhabahu huongea. Praise the Lord. Mwenye alitoa hii microphone, hata akienda ng'ambo, hii microphone itakuwa madhabahuni siku zote. Praise the Lord. Na hiyo madhabahu itakuwa inazungumza sababu yake. Preparing an altar for God. Number one, you must give a tangible things that will remain in the altar. A physical thing. Kitu ambayo inaonekana, kitu ambayo unaweza shika, vitu ambao zinashikika, uziweke mahali ambapo zinaonekana. Those things shall remain to speak before you as long as that altar itatumika. Hizi vitambaa zinaongeanga kila siku. Hizi vitambaa zinanena kila siku. Hizi speakers ziko hapa zinaongea kila siku. Hizi vitu zinazunguka hapa zinaongea kila siku. Hata wakati hauna haja na pesa, unakaanga hivi unapata pesa zinajileta. Why? The altar is commanding things to happen for you. You are not straining for things to happen, but the altar is commanding things to come. Oh God, it's like you don't understand what is the meaning of the altar. I want you, nataka uangalie mtu ambaye ameenda Kitui na akakuja. Uangalie kazi yake vile atauza. That's when you will understand what is the meaning of the altar. And see, akisimama hivi unaona customer ni kama wanachomoka duniani. Customer ni kama wanatoka duniani. Watu ambao wanapita ambao hawana Mungu wanasaidiwa na mapepo kufanya kitu ambayo inaitangwa impulse buy. Haukuwa unataka nguo lakini hii ni nzuri zaidi, wacha niivae. The next day ukivaa ukifikiria inakaa vile uliona pale, kumbe ni shaitani alishika macho akakulete hapo. Why? There is an altar. Unavaa nguo inainama pande moja na ulikuwa unaona inakaa vizuri, sababu kuna pepo, kuna madhabahu ambayo inatoa mapepo chini, inaingia macho ya watu wanakuja kununua wakati ya kufai. Praise the Lord. It is the same way the altars of God works. Don't think there is any difference between the altars. They work the same way. Unaweza ukatengenezea Mungu madhabahu, ukianza kuuza wale wengine wanafunga umalize. It is possible. Kwani shetani na Mungu nani yako na nguvu? Sasa if devil, that's what is happening to devil. What about yule ako kwa Mungu? Because there is an altar that is speaking somewhere. The only way atauza kabla hujauza is because there is no altar that is speaking. The reason why you buy impulse, vitu ambao hauku umepanga, ni sababu you are controlled by other altars. Kuna madhabahu inakucontrol ukipita town. Unakontroliwa na madhabahu, unaona kanguo mzuri unanunua, na sasa hiyo haukuwa na mpango wa kuinunua. But watu ambao tuko kwa madhabahu ya Mungu tunaweza kaa na nguo moja mwaka iishe, si kwa sababu hatutaki, but madhabahu haisemi tununue ingine, inasema tuonekane kwa rangi moja mpaka watu watuzoee. It is the altar that speaks for you. Praise the Lord. Ya kwamba ambayo utanunua moja utakuwa smart. It is the altar that design even the clothes that you wear for yourself. Mungu anamwambia, na ukitengeneza hiyo madhabahu hakikisha uchi wako hauonekani kwa hiyo madhabahu. Why? The altar will cover you. No nakedness shall be ever be seen.
So hata kama hii nguo ilikuwa iraruke leo, haitararuka sababu I'm in the altar. The altar cannot allow it to happen. Why? My nakedness cannot be seen. The altar will cover. Now, yesterday I was discussing this with other people, nikiwasaidia kuelewa ni kwa nini kuna mambo ambayo inakaa uchawi. And I was helping them to understand ya kwamba wengine si kurogwa, but wengine kuna madhabahu inayozungumza. It is the altar that remains in the ground that is continually speaking on their behalf. Bwana apewe sifa. And then wengine wananiambia, "Pastor, kwetu hata hatujui uchawi, hatujui madhabahu ni nini. How did these things happen?" And I had a revelation that I'm giving you right now. Can you write number 2? The continuity of something builds an altar. Nimesema the continuity of anything, it provoke the altars to be made. Kuna watu ambao walijua mambo ya kiroho zamani kutuliko, even before the Christianity came. Wakati kabla Yesu hajajulikana na Abraham ajulikani kama ako kwa dunia, kuna watu walikuwa wametangulia kidogo ambao alianza dini ambayo inaitwa Hinduism. The Hinduism ni dini ya Kiindia ambao wao walielewa mambo ya kiroho kutuliko kabla, ingawa kiroho yao si ya Jehova, ni kiroho ya dunia. Bwana apewe sifa. Na of late, a few years back, kuna kitu walikuwa wameintroduce here in Kenya ambao ilikuwa, sijui ilikuwa inaitwa nini, lakini walikuwa wanasaidia watu ambao wako wagonjwa kuwaponya. And this is what they did. Ulikuwa unaenda unalazwa kwa kakitanda, alafu wanakuja kampira ya round. Hiyo kampira ya round wanakuweka kwa mgongo, alafu wanafanya hivi. Ulisikia hiyo kitu? Wanafanya hivi. So walikuwa wanafanya hivyo, 1 hour inaisha wakikufanyia hivi, wanafanya hivi. So what was happening is that baada ya kufanya kwa masaa 2 ulikuwa unapata huyo mtu alikuwa mgonjwa amepona. Serious, iliponya watu wengi sana. Iliponya watu wengi sana. Ukikuwa mgonjwa kabisa, unawekelewa hiyo kampira, unafanyiwa hivi. Na wangefanya even for a half or hata siku mzima, wangekufanyia mpaka kuwe na mabadiliko. Wanafanya hiyo kampira hivi kwa mgongo, wanakafanya, wanafanya, wanafanya, wanafanya. Inafika mahali unakaa ni kama umekuwa mwenda wazimu. Nakumbuka hata kuna wengine walikuwa wanafanyia hivyo, unaona mtu amechomoka kwa hiyo kitanda, amezunguka, amekimbia, ametoroka mbio, amekimbia, anakimbia, anaenda anashikwa na watu, wanamleta sasa, wanafungwa, aendelee kufanyiwa hiyo kitu. Na hakuwa mwenda wazimu. Ni nini ilikuwa inafanyika? The spirit was working, right? It is the continuity of something that created an opening in the spiritual realm. Ya kwamba alipofanya hivi mara ya kwanza haikuwa na effect. The first hour haikuwa na effect. Lakini alipoendelea kufanya, akaendelea, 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 it started to open up an altar in the spiritual realm. Jana nilikuwa nasaidia mtu ambaye alikuwa anapenda kuona maiti. So walikuwa wanatoka kwao wanaenda na msichana mwingine kwa mochari. Wakifika mochari, nawaambia habari ya jana, nilikuwa nasaidia msichana mwingine. Wakienda mochari, vile watu wanakujanga kuona mwili ikiwekwa hapo. Sasa wao walikuwa wanafuatana na hao watu, wanaingia tu, wanaona mwili, wanatoka. Hiyo inapita, au wengine next wanaingia, wanaona mwili, wanatoka. Hao wanapita the next, wanaingia, wanaona. So walikuwa wanakaa hapo mpaka hiyo kipindi ya kuona mili inapita. So wanaona yote ambayo imetoka kwa hiyo siku. Kesho asubuhi wanakuja tena kuiona. Now, hawakuwa na uchawi na hawakuwa na shida, but the continuity ya kuendelea kuona hii mili ilisababisha wawe wenda wazimu. Wakaanza kupiga nduru usiku. Sasa huyo msichana alinyonga mtoto wake akaua. Alishika mtoto wake akanyonga mpaka akakufa.
Akipelekwa akapatikana huyu akili haiko pamoja. Sasa akiulizwa anasema si ni kimutu hiyo kimutu ambao kimekufa kimenitokea, ndio hicho nimenyonga, nimekiua, na kumbe ni mtoto wake ameua. What happened? The continuity of something, it provokes the altar to be raised, na the spirit zinaanza kuchomoka. Kumbuka niliwaambia kuwe na sadaka ama hakuna, the moment there is an altar, the demons or the spirit will come out. Praise the Lord. Sasa wawe wako na ushirika na hawa mapepo ama hawana, but vile wamefanya kitu moja kwa wakati mrefu, wamesababisha madhabahu ifunguke na waanze kuona mizoga ya watu wafu. Watu wafu wameanza kuwatembelea. Huyu alikuwa ananiambia yeye akilala alikuwa anaona wale watu sasa wameanza kukuja, mazombi, the dead walking. Anaanza kuwaona wanampata. Why? Alifanya kitu moja for a longer time until hiyo kitu imesababisha kuchipuka kwa mapepo ianze kuchipuka katika hiyo madhabahu ya wafu ambao ameizunguka, amewaona kwa muda mrefu. So whatever is happening right now, it is as a result of the continuity ya kile alikuwa anafanya ambao kimesababisha kuwe na shida. In the kingdom of God is not different. Mtu ambaye hupatikana hapa asubuhi, mwaka inaisha na mwaka ingine inaisha, he is in a position to raise an altar in him, ambapo Mungu atakuwa anakaa ndani because of his continuity of the things that ambazo anazozifanya. Bwana apewe sifa. And I tell you, I'm nowhere I am for free, for nothing. But for the last 17 years sijawahi kosa kanisa siku moja. Si kwa sababu sikuwa na sina sababu za kutokuwepo. I've never failed the church one day. So that's the reason why I am so fluent even before God. Praise the Lord. Because there is an altar that is raised by continuity. Now, let me tell you something. Mchawi ananga shida. But mchawi akitaka kuinua madhabahu kwako, ambayo ni hii ambayo naoizungumzia, anakujanga hapo, alafu anaanza kurepeat the same thing continually. Amen. So, unasikianga kuna mtu anakuja kuzunguka kwako usiku akiwa hana nguo. Kwa nini mchawi anakuja kuzunguka kwako? He is building an altar by the continuity ya presence yake na kile kitu ambao anafanya hapo. So anakuja anazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Amen. So atakapokuwa anatoka hapo, kutakuwa kumechipuka kizima cha mapepo ambayo itakufuata itimize maneno anayoyasema. It is the same with God. The moment we come here, we worship here. Hata kuna mahali wakati ambapo watu wanasikianga hiyo uwepo ya Mungu imekuja. I remember on Wednesday tulikaa hapa kwa watu walichelewa kiasi, but the presence ya Mungu ilikuja to the extent ya kwamba kila mtu alikuwa anasikia the presence iko, Mungu wako ameshashuka. Why? The continuity of presence of God ilikuja because of the praise ambayo tulifanya continually na kumuomba. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo Mungu anasema usiwahi choka kuniomba, usichoke kuniita. Amen. Wakati watu wengine wanaomba, naonanga wengine wamefungua macho, unawaangalia hivi. Usifungue macho, sema hata kile haujui unasema nini, because the continuity ya kulilia Mungu itasababisha akuhurumie na itasababisha madhabahu ya maombi ichipuke, because there is an altar of prayer. People ambao wanaomba, wanalilia Mungu usiku na mchana. Why? Sababu there is an altar in them. And let me tell you, the people who pray are the only people that God will save. Nakumbuka Ezekiel chapter 9 kuanzia verse 3 inasema, na wale ambao wanaomba, wanalia, wasiguzwe, lakini wengine waangamie. If you are not a prayerful person and your presence is not there, nilikuwa pamoja nanyi rohoni. Hiyo ni kumaanisha madhabahu haijengeki, lakini nikiwa pamoja na wewe, there is a relationship between me and you wakati tunaonana. Bwana apewe sifa. That relationship is an altar ambayo inachipuka. Amen. For us to raise that family altar, tulikuwa tunaonana kwa mwaka moja na nusu, tunakutana, tunakaa pale Uhuru Park kwa nyasi. Tulikaa hapo Uhuru Park kwa nyasi kwa mwaka moja na nusu. What are we building? Our relationship. Amen.
Na the continuity ya kukutana ilisababisha tuweze kufahamiana, tuweze kuwa na ushirika, and what we began is still there today. Praise the Lord. Because there was a continuity ya kukutana. Washirika ambao wamejitolea kuwa kanisani throughout, ambao wanachanga shughuli zao throughout, wako na uwezo wa kukaribia Mungu kuliko wale ambao hawakuji. The people who commit themselves to prayers. Anaamuka usiku saa 9, anaomba 2 hours. Naamuka asubuhi mapema, the first thing, saa nimechelewa, shughuli kuharakisha, wacha nikimbie kazini. Ukiwa kwa gari ndio unasema haleluya baba waki, unaelewa. Oh, raboshakata yako siki. Ninakuja nishughulikie, niongoze, nilinde, nifanyie. Hauna madhabahu ya kuzungumza na Mungu. You don't have time for God. Praise the Lord. Shake your neighbor, tell him have time with God. Tafuta wakati na Mungu. No one will switch to the spirituality unless he pray. In the book of Luke, maandiko inasema na Yesu akapanda mlimani kufanya nini? Kuomba. Why was he praying and he is God? Kwa nini alikuwa anaomba na yeye ni Mungu? Alipanda mlimani kuomba. Kwa nini anaomba? Because by prayer I'm building a prayer altar ambayo sitang'ang'ana. Bwana apewe sifa. Sitakuwa na shida na kukaribia Mungu. I be switching to the spiritual world anytime. Kuna watu wakiswitch, unajua kulala by the way ni kutoka mwilini uingie rohoni. But kuna watu wakiswitch waingie rohoni, wanajipata kuzimu. Better you begin right now to commit, to create a relationship with God by continuity in.